ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Hal yajuzu albukau ala almayiti, je, inafaa kulia kwa ajili ya maiti? Ikiwa tumeona hapa kuna uharamu fulani wa watu aina fulani wanapolia, ina maana ya kwamba ni chanzo cha maiti yule kuadhibiwa, na wewe umekwenda kulifanya tendo ambalo ni la haramu. Sasa swali liko hapa, je, inafaa kumlilia maiti shekhe? Au inafaa kulia kwa ajili ya yule maiti? Itafaka alulama, wamekubaliana maulama, annahu yajuzu albukau ala almayiti, ya kwamba inafaa kulia kwa ajili ya yule maiti. Idha khala min as-surakhi wan-nauhi, pindi kilio kile watu watakapojiepusha na kupiga kelele na kuomboleza. Kulia tu kwa kawaida, ukatokwa na machozi, ukasikitika, mwenzetu ametuacha, majonzi, inafaa. Lakini masala ya kupiga kelele, masala ya kwenda kuzungumza maneno ya kufuru yasiwepo. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshuke yeye, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, la yuadhibu bidam'i al-aini, hawezi kumwadhibu mtu kwa chozi litakalotoka kwenye jicho lake, wala bihuzni alqalbi, wala hawezi kumwadhibu mtu kwa kuwa na huzuni katika moyo wake, huzuni ile ikasababisha chozi kufanya nini? Kutoka. Walakin, lakini Mwenyezi Mungu yuadhibu bihadha, atakwenda kumwadhibu mtu kwa kupitia hiki. Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ashara ila lisanihi, na akatoa ishara katika ulimi wake kwamba Mwenyezi Mungu atakwenda kumwadhibu mtu kwa kupitia hiki, akatoa ulimi wake akawaonyesha masahaba. Au yarhamu, au atakwenda kumuhurumia mtu kwa kupitia hiki. Wapenzi katika imani, ulimi ni kijinyama kidogo sana katika mwili wa mwanadamu, lakini ulimi una nafasi kubwa ya kumtia mtu ndani ya moto wa Jahannam. Huu ulimi ambao tunaouona, watakiwa ujiulize, mbona baadhi ya viungo viko nje vinaonekana na baadhi mpaka uvae nguo ndo uvifiche, lakini ulimi upo ndani. Allah subhanahu wa ta'ala kauficha, kauhifadhi, kaulinda. Jiulize, kuna hikima gani hapo? Ulimi ukizungumza ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah atakwenda kukuhurumia kwa kupitia kiungo chako cha ulimi na kukupeleka katika pepo yake Allah. Lakini ulimi huo huo ukizungumza maneno ya kumkasirisha Allah, Allah kwa kupitia nyama hiyo ya ulimi atakwenda kukutia ndani ya moto wa Jahannam. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama kuna hadithi ambayo amesema, yule ambaye atanihifadhia, atanilindia vitu viwili, basi na mimi namdhamini kuipata pepo ya Allah. Yule ambaye atakuwa tayari kwenda kuhifadhi vitu viwili, akavilinda, akavifanyia yale ya kumridhisha Allah jalla fi ula, na muahidi na namdhamini pepo ya Allah ataiingia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, yule ambaye atanihifadhia kiungo cha ulimi, namdhamini kwenda kuipata pepo ya Allah. Na yule ambaye atanidhaminia, atanihifadhia kiungo kinachoitwa uchi au tupu, namdhamini pepo ya Allah. Na kweli ukiangalia katika ulimwengu, viungo viwili hivi ndio vitapeleka watu motoni, ulimi na uchi au tupu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anasema Mwenyezi Mungu hawezi kumwadhibu kiumbe chake kwa chozi ambalo kwamba litatoka, wala kwa huzuni ya moyo, lakini Mwenyezi Mungu anakwenda kumwadhibu mtu kwa kupitia kiungo hichi. Mtume akaishiria ulimi wake, au Mwenyezi Mungu atakwenda kumhurumia kwa kupitia kiungo vile vile cha ulimi. Hii ni hadithi ambayo imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 924. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine, najaribu kuonyesha kule kulia ambako kunakotakiwa kumlilia maiti, ambapo kunakofaa. Anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, baka limauti ibnihi Ibrahima, alilia wakati alipokufa mtoto wake aitwaye Ibrahim. Mtume sallallahu alayhi wasallam alibahatika kupata watoto wa kiume watatu, lakini wote walikufa katika hali ya utoto. Hii ni kwa hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo ni Abdullah na Qasim na Ibrahim. Hawa ni watoto wa kiume wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah hakutaka watoto hawa wakue, alitaka watoto hawa kuwaondoa wote wakiwa bado ni wadogo. Hii ni kwa hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watoto wa kike ndio akawabakisha Fatima, Zainab, Ummu Kulthum na Ruqayya, na waliobakia wote wakafa. Aliyemzika babake ni Fatima radhiallahu anha, na yeye hakuchukua muda baada ya kumzika babake naye akafa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam baka limauti binihi Ibrahima, alilia wakati alipokufa mtoto wake Ibrahim. Waqala, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna la'aina tadma'u, hakika ya jicho huwa linatokwa na machozi, walqalba yahzanu, na moyo huwa unahuzunika, wala naqulu illa ma yarda rabbuna, na wala hatutakiwi kuyasema isipokuwa yale yenye kumridhisha Allah. Basi wakati unalia kwa ajili ya maiti yako, lia, lakini usiyaseme yale ambayo kwamba ya kumkasirisha Allah, useme yale ambayo yatamridhisha Allah jalla fi ula. Wa inna bifiraqika ya Ibrahimu la mahzununa, na hakika yetu sisi kwa kutengana nasi ewe Ibrahim tupo katika huzuni. Haya ndiyo maneno Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyasema wakati mtoto wake alipokuwa amekufa. Hadithi imepokewa na Al-Bukhari kwa nambari 1303, Muslim kaipokea kwa nambari 2315. Wabaka limauti Umaimata, pia Mtume aliwahi kulia alipokufa Umaima binti binatihi Zainaba. Huyu alikuwa ni mtoto wa kike wa mtoto wake Zainab. Tuelewana vizuri? Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam aliletewa habari za mtoto wa mtoto wake ambaye ni Umaima amekufa. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweza kulia. Faqala lahu Sa'd ibn Ubada, Sa'd ibn Ubada akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumwona Mtume anafanya nini? Analia. Sa'd akamwambia Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, atabiki, unalia? Yani kama hata wewe pia ya Rasulallah unalia. Awalam tanha Zainab, wewe hukumzuia Zainab asilie? Tumwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam alimjibu nini binti yake. Faqala, Mtume akasema, innama hiya rahmatun, hakika si vinginevyo, hiyo ni huruma. Jaalaha Allahu fi qulubi ibadihi, Ameijalia Mwenyezi Mungu katika nyoyo za viumbe vyake. Wa innama yarhamu Allahu min ibadihi ruhama, na hakika si vinginevyo anawahurumia Mwenyezi Mungu kutokamana na wale viumbe vyake ambao wenye huruma. Leo unapoona jambo la kusikitisha, huwa moyo kwanza unapeleka nini? Unapeleka huzuni. Huzuni inapotanda kwenye moyo, kinachofuata ni nini? Ni machozi kumwagika kutoka machoni. Leo kuna watu huwezi kuwaona wakilia mpaka siku za misiba. Hiyo ni kweli. Kuna watu huwawezi kuwaona kulia mpaka siku za misiba. Tena siku ile labda aje mtu katika kulia kwake, kile kilio kitampelekea na yeye huzuni ingie kwenye moyo wake, na yeye machozi yafanye nini? Yatiririke na kumwagika. Ambapo jambo la kulia ni jambo ambalo linatakiwa liwe kwa muumini. Maana yake anapopata kitu ambacho kwamba cha kumtisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, jicho lake liwe silaha yake. Wakati chozi linamwagika, chozi lile linakwenda kukutetea mbele ya Allah kuepuka moto wa Jahannam. Lakini leo utamuona mtu analia, anaangalia movie pale. Movie ile inasikitisha kweli. Ukija ukitamaki, ukimwangalia hivi, machozi chichi chichi. Sheikh vipi? Subhanallah, yatia huruma Sheikh. Lakini mbele ya Allah hata siku moja. Bali akimwona imamu anasoma sura analia, anapapatika. Imamu kama yule anashindwa kuendelea kila anapojilazimisha. Wengi humtafsiri imamu ana shida, ana matatizo, labda nyumbani leo ametoka watoto wake hawajakula chakula. Sasa amlilia Allah ili angalau akitoa salamu msamaria mwema apate pale, amnyooshee, ampe japo 1000. Sizungumzi uongo, nitatoa mfano mmoja. Mimi napenda kutoa mifano hai. Kuna msikiti mmoja niliswali, siutaji msikiti gani. Imamu mashaallah alisoma, alisoma, ikafika sehemu aya za adhabu hizi. Imamu yule imani ikamwingia sana, akalia shekhe, kila anapotaka kuendelea wapi. Shekhe baada ya swala kutoa salamu, yupo mzee mmoja alimfuata shekhe, nikiwepo nasikia kila kitu. Salamu alaikum warahmatullah. Yule akaitikia wa alaikum salam wa rahmatullah, ikiwa bado mwenyewe anajifuta nini? Machozi. Inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika mambo yako. Angalia anavyomwambia, inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika mambo yako. Maana yake yule imamu ana mambo mazito na magumu. Sasa kulia kwake kuna maanisha ahurumiwe na Allah. Hii ndiyo imani potofu tuliyokuwa nayo sisi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ya kwamba wa innama yarhamu Allahu min ibadihi ruhama, na hakika si vinginevyo anahurumia Mwenyezi Mungu kutokamana na viumbe vyake wale ambao viumbe wenye huruma, na wao huwa wanawahurumia wenzao. Hii ni hadithi sahihi, imepokewa na Ibn Hibban katika sahihi yake kwa nambari 3158, Al-Bukhari kaipokea kwa nambari 1284. Hiyo ilikuwa ni bid'a ya kwanza. Bid'a ya kwanza al-isaadu, ni wanawake kusaidiana katika kulilia maiti. Hatujaona kuna watu mpaka wanakodishwa shekhe, yaani hao watu ni maalum, wanakodishwa kuja kulia msibani. Siingii sana huko, nikaingia katika baadhi ya mila za watu.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.